Tunakwenda pamoja. Na waliuawa kwa sababu ya kuharibu utaratibu wa kula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ya kula walikuwa nayo, ila utaratibu wa kula ndio waliharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wale watumishi walikuwa naelewa stage inayofikiwa sasa, makuhani wakachukua sehemu zao, na Mungu ameshachukua sehemu ya kwake. Wao wakataka kuchukua Mungu kabla hajachukua sehemu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kilichowaua. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa mtu yeyote asiwe na dhana kwamba mimi nikimpa hii nyingi. Hatumpage mchungaji zaka, tunampaga Mungu zaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme na lingine kabla sijaendelea na kitu cha leo. Jana nilikuwa nasema kipengele fulani kinachoitwa katika kila jambo lako Mungu au ufalme wa Mungu unapata nini? Hilo ni jambo la kuzingatia sana. Kuna mengine Mungu anataka uwepo wako uwe na ubize wa namna gani ndani ya vitu vinavyokeep busy kwenye ile schedule inakushika, uhakikishe Mungu hakosi ya kwake. Na mtu mmoja aliyeinuliwa kwa sababu hiyo ni Ayubu. Ayubu alikuwa yuko busy kuliko unavyoweza kudhani. Niwahi kuwasimulia hapa nadhani. Nikaeleza shughuli za Ayubu, mtu anayemiliki wafanyakazi wale na project kama zile, ubize wake ni kiasi gani. Kama duka moja tu lina keep busy mshirika moja ya Jerusalem hapa Arusha, mpaka anasema sina nafasi. Ayubu ana miradi mingapi ile? Mingi. Wafanyakazi kwanza ni wangapi? Mbona house girl mmoja tu anamtoa jasho mtu? Au mtu mmoja tu umemwajiri dukani kwako, mbona anakutoa jasho? Yeye na wafanyakazi maelfu, wengine kwenye ngamia, wengine kwenye na wa manage. Lakini hakuna siku hata moja anakosa yeye mwenyewe binafsi. Wakati wale hawakuwa na kanisa kama hivi, ni yeye mwenyewe anajenga, alikuwa na madhabahu yake ameijenga, na kila siku lazima afike kwenye ile madhabahu kutoa sadaka. Na sadaka zile hazikuwa za kwetu kama hizo unatoa mfukoni, ambayo hardly itakuchukua sekunde 3 umeshamaliza kutoa sadaka. Ni sadaka unaenda unakamata ng'ombe, saa nyingine sio mmoja, ni kadhaa, unataka kutoa nini? Yule ng'ombe andaliwa chinjwe au na kadhalika, utaratibu kama mnavyojua, moto washwe, halafu awekwe ateketee kabisa kama utaratibu unavyotaka, yani awekwe kwenye moto, moto uanze kumuunguza mpaka atakapoteketea kabisa. Hiyo shughuli ishe, na yeye afanye maombi yake na ya kuombea watoto wake kupitia ile sadaka. Hiyo shughuli inawezekana ikawa ndefu kuliko ibada hii ya leo tulionayo sasa hivi ya kuanzia saa 10 kwenda saa 12. Usifikiri alikuwa anakwenda dakika 2. Alikuwa ni mahali anaenda kwenye ibada inayotumia masaa. Mnanielewa vizuri? Na ana miradi mikubwa mingi. Ana mashamba yanayolimwa na jozi 500 za ng'ombe. Na wafanyakazi wa hapo peke yao ni 1000. Wako chini ya management yake. Hujajiuliza wakivuna wanavuna mavuno kiasi gani na yanakwenda wapi? Ndio maana na ngamia. Ngamia ni mbadala wa semi-trailer za sasa hivi, kusafirisha hizo product za mashambani kwake kwenda nchi za nje. Ngamia wenyewe ni 3000. Na yenyewe lazima imanage, na hana cell phone, hana simu ya mkononi. Mmefika wapi? Haleluya. Ana utaratibu ambao kidogo ni analog.
wa kuhakikisha anasimamia hiyo misafara, sio digital. Na anamudu. Haleluya. Na sio hivyo tu, ana kondoo 7,000. Hivi kondoo 7,000 wanachungwa na watu wangapi? Unafikiri ni watu wachache? Hivi kondoo 7,000 si wanazaa wenyewe? Unafikiri kwa siku wanazaliwa kondoo wapya wangapi? Kondoo 7,000 wazima. Unafikiri anakosa 300 wanaozaliwa kila siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ni mradi wa manyoya. Inawezekana wanaochunga sio wanakota manyoya. Wanaokata manyoya ni kundi lingine, ni wafanyakazi wengine tena. Product zile, yale manyoya yakishakatwa yanaenda wapi? Inawezekana na kiwanda cha mablanketi na masweta, au anasafirisha nchi za nje, clearing and forwarding. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni miradi ya mtu. Wangapi wako bize kama Ayubu? Waniambie ukweli hapa. Sikuhudhuria ibada, nilikuwa niko bize. Wapi? Ibada yenyewe ya masaa 2. Ayubu anakwenda ibada masaa kama 5 hivi kuandaa sadaka ile mpaka ikamilike, mpaka imalize kuteketea. Inawezekana inakula masaa 5. Na haikosi kila siku. Imo ndani ya ratiba yake kila siku. Unaendaje mbele za Mungu kamwambia nilikuwa busy? Alafu Mungu anakuletea Ayubu. Ulikuwa unamzidi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaposema katika mambo ya kwako yeye anapata nini? Inawezekana kuna mengine anahitaji physical presence yako. Anakuhitaji. Na kikuhitaji patikana. Haleluya. Kuna mengine anataka kunufaika kwa rasilimali. Yaani humo kwenye kitu kinachokufanya ubize, Mungu apate nini? Ndio maana kuna watu sio kwamba walikuwa hawana kazi, walikuwa na kazi na ziko bize, lakini akawaambia changamoto, kwa nini hampati? Mnapanda vingi, mnavuna kidogo, kwa sababu kwenye havyo mnavyopanda sina nachopata. Mnaacha nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika, na ninyi mko busy mnapanda vingi sana. Yani mnazungumza investments, mna invest mitaji mikubwa, lakini mnapata kidogo, kwa sababu kwenye investment zenu mimi sinachopata, sipati kitu. Mna invest sawa, mimi napata nini? Haleluya. Nakaanza kuambia mnapanda vingi lakini mnavuna kidogo. Wengine wameajiriwa, sawa, kwenye ajira zenu mimi napata nini? Sawa, una kazi, umeajiriwa vizuri, unapata marupurupu, unapata mishahara na mambo kadha wa kadha. Ufalme wangu unapata nini? Akasema kwa sababu ninyi mna ajira na mimi sina chopata kwenye ajira zenu, mnapata mishahara, mnaweka kwenye mifuko, imefanyaje? Imetoboka. Kwa nini? Nyumba yangu inabaki hali ya kuharibika na ninyi mishahara mnapata. Ninyi mishahara mnapata, mimi nyumba yangu inaharibika. Haleluya. Kwa ninachowafanyia, natoboa mifuko. Najaribu kuweka mifukoni, vinapitiliza. Kwa sababu mishahara yenu, mimi sina nachopata kwenye mishahara yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadhalika na kadhalika. Kwa akasema zitafakarini njia zenu. Kwa kuna mahali Mungu ili ufalme unufaike anataka sehemu ya rasilimali zetu iingie kwenye ufalme wake. Haleluya. Na kuna mahali pengine si rasilimali wala si sisi, anahitaji sifa zake.
Ukiwa huko unasemaje? Unamwongeaje Mungu juu ya hilo ulilonalo na unalifanya na alilokufanyia? Unamsemaje Mungu? Muulize Nebukadreza, alishukaje? Nebukadreza alimtukuza Mungu, alimtukuza sana, akafanya ufalme wake ukawa mfalme imara, maarufu, wenye nguvu duniani. Mungu alichokuwa nataka ni Nebukadreza au anasema namshukuru Mungu aliyenijengea ufalme imara. Umeelewa vizuri? Yaani Mungu alikuwa anataka akiona vyovyote anavyoviona vyofanikiwa, au anasema vyote hivi kama si Bwana nisingekuwa hivi, nisingekuwa na ufalme kama huu. Ndicho tu Mungu alichokuwa anataka. Kosa ingine haongelei material wala haongelei uwepo wetu, anaongelea tunamtajaje, yeye ana nafasi gani mioyoni mwetu tunapotazama vile alivyofanya, tunampa heshima gani? Kwa Nebukadreza yeye baada ya kumpa heshima Mungu aliyemjengea ufalme mkubwa, akajijengea heshima mwenyewe. Akapanda juu ya magorofa akaanza kusema vyote hivi mimi ni mkubwa, uwezo wangu, nina akili nyingi, nina uwezo mkubwa, ona nilivyotengeneza ufalme imara. Akaongea. Wakati anaongea maneno hayo, akili zikapotea. Yaani baada anaongea, kilichoendelea hakukifahamu. Alishitukia akili zimepotea, na yeye hakujua kama akili zimepotea. Akapoteza akili ya binadamu wa kawaida, mahali paka akapewa akili ya mnyama. Na naelewa mnyama kawaida yake, tena sio mnyama wa kufugwa, mnyama pori. Akajua hakumbe mahali nilipo sio kwetu, akaongoza kwenda kwao. Akapewa akili ya mnyama pori, halafu akaenda kuishi panapostahili wanyama pori. Halafu Mungu alivyo waajabu, akafuta memory ya watu wote wanaomfahamu na wa karibu naye, akawekea kana kwamba kwenye maisha yao hakuna mtu anaitwa Nebukadreza aliwahi kuwepo, kuanzia mke wake au wake zake, maana walikuwa na uwezo wa kuwa na wake zaidi ya mmoja, wafalme wa siku hizo. Sasa sijui alikuwa na mmoja au wake wengi, vyovyote vile, mke wake au wake zake wakasahau kwamba walikuwa wameolewa. Ikafutika kabisa kwamba kuna mtu alikuwepo alikuwa mume wao, ikafutika. Watoto wake nao ikafutika kwamba kulikuwa na mtu alikuwepo alikuwa baba yao. Wale wasaidizi wake, viongozi wa serikali yake, ikafutika, nao wakapoteza kumbukumbu kwamba kwenye huu ufalme kulikuwa na mtu ni kiongozi wetu. Na alafu uongozi hakuanguka, uongozi ukaendelea, ufalme ukaendelea bila mfalme, na hakuna mtu anagundua kuna kilichopungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawepo yani Mungu amefuta, haipo. Mawaziri imefutika, hakuna waziri anajua kulikuwa na mfalme. Wakubwa wa majeshi wamesahau kulikuwa na mfalme, imefutika, vyote vikafutika. Baadaye jamaa yuko kule mwaka wa kwanza, wa pili, yeye mwenyewe hajijui na huku hawamjui. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Mwisho wa mwaka wa saba anasema nikainua macho mbinguni, halafu fahamu zikanirudia. Wakati fahamu zinamrudia, na wale wakaanza kumtafuta. Yani ikawa imetokea automatically, yeye akili zinarudi na wale zinarudi.
Ndo wakaanza kumtafuta. Alirudi, anaweza kusema tena ni mimi, kila kitu namuhimidi Bwana wa mbingu na nchi. Alirudi amenyoka, anasema namuhimidi Mungu wa mbingu na nchi. Mambo sema nimejenga mimi, nimefanya nini, hayapo tena. Anasema namtukuza Mungu wa mbingu na nchi. Yeye ni Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine. Heshima ya Mungu imerudi. Sasa mimi niwaombe, msisubiri kufika hapo ndo mwanze kujua kumheshimu Mungu. Usisubiri ufike mahali fulani pagumu ndo anze kujifunza kumheshimu Mungu. Anza kujua kumheshimu Mungu. Ndiyo hicho anataka. Anasema wewe Israeli, nimekufanyia yote haya, nimekutoa Misri, nimekufanyia hiki, nimekupa nchi. Kwani Mungu anataka nini kwako? Ila umche, umpende na kumtumikia kwa moyo wako wote. Katika mambo yako, ufalme wa Mungu unapata nini? Hilo ni jambo uzingatie na Mungu akusaidie kuishi nalo. Katika mambo yako, ufalme wa Mungu unapata nini? Kwenye kazi yako, ufalme wa Mungu unapata nini? Mungu amekubariki ndoa, ufalme wa Mungu unapata nini? Mungu amekubariki kazi, ufalme wa Mungu unapata nini? Mungu amekupa heshima, unaheshimika kwenye jamii, ufalme wa Mungu unapata nini? Haleluya! Lazima ujue kwamba kila kitu ufalme wa Mungu umefanya kwa maisha yako, na wenyewe unataka kupata kitu kutoka hapo. Haleluya! Na hilo Mungu akikusaidia ukaliweza, utaona Mungu anavyozidi kukuinua, Mungu anavyozidi kukutoa utukufu mpaka utukufu, kwa sababu ya hilo tu kulifahamu na kulizingatia. Ufalme wa Mungu unapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa kitu kimoja leo. Kwa nini Mungu anaweza akamuinua huyu na akamshusha huyu? Kwa nini Mungu anaweza akamuinua huyu na huyu mwingine akamshusha? Kwa nini anaweza akamtukuza huyu na huyu akamdhili, akamrudisha chini? Hii inaweza kutokana na kuzingatia au kutokuzingatia mipaka yako. Nimesema vitu kadha wa kadha vinaweza kusababisha ukashuka au ukashushwa au ukainuliwa. Mojawapo ambao unaisema leo kati ya zile nilizokwisha kusema siku zilizotangulia ni kuzingatia au kutokuzingatia mipaka. Mungu katika mamlaka yake amekiwekea kila kiumbe mipaka yake. Malaika amewawekea kila malaika mipaka yake, na wanadamu amewawekea kila mtu mipaka yake. Jana nilikuwa nazungumza nafasi ulionayo. Jana nilichokuwa nazungumza, nilikuwa nasema katika nafasi ulionayo Mungu anapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika jambo lingine naongeza leo, nasema katika hiyo nafasi ulionayo ina mahali inaanzia na kuishia.
Una mipaka inayokuhusu na ukivuka hapo umeenda pasipokuhusu. Tunakwenda pamoja. Katika nafasi ulionayo una eneo linalokuhusu. Ukienda zaidi ya hapo umeanza kwenda mahali pasipokuhusu, na ndio mwanzo wa anguko. Mtu akishaanza, Biblia inasema malaika wasioilinda enzi yao, bali walifanyaje? Wakayaacha makao yaliyowahusu. Unasikia hilo neno? Malaika wasiolinda enzi yao, bali wakaacha makao yaliyowahusu. Mungu aliwaweka kwenye vifungo vya giza. Haleluya! Kwa nini? Wamevuka mipaka. Anguko la shetani lilitokana na kuvuka mipaka. Jambo linaitwa boundaries, mipaka. Mungu ameseti boundaries kwa kila mtu katika nafasi aliyomweka. Ameseti boundaries. Na kinachofanya Mungu anashusha watu ni kuvuka boundaries, mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mwanzo taka nikufikirishe kitu hiki. Mwanzo 35 mstari wa 22. Kwa ajili ya muda naomba mnisaidie, mtu mmoja anaweza kusoma kwa haraka, ashike microphone, atakuwa nasoma nikisema. Richard, unaweza? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee 35:22. Mwanzo 35:22.
Mwanzo 35 mstari wa 22 inasema, ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reubeni akaenda akalala na Bilha suria wa baba yake. Israeli akasikia habari. Basi hao wana wa Yakobo
Imetosha, imetosha. Soma kitabu hicho cha 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwenye sura 35 tunasoma walipokuwa kwenye safari yao ile ya kutoka huko Harani kuja kwenye nchi ya kwao, tena wamekaribia, wameshapita hapo Efrati, walikuwa naenda Hebroni. Rubeni kijana mkubwa wa Yakobo akalala na Bilha ambaye alikuwa ni suria wa baba yake. Haleluya. Wale mabinti Bilha na nani sijui yule walikuwa ni wajakazi wa wale wake zake wawili. Sawa? Na wote aliwafanya wake zake na kazaa nao watoto. Sasa Ruben akatamani kale kabinti kamoja wapo. Ameshakuwa kijana mkubwa. Na Biblia inasema katika Mwanzo 27:17 inasema, na alaaniwe mtu ambaye anaondoa mpaka wa jirani yake, na watu wote wasemeje? Amina. Wa 20 anasema, na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya baba yake, na watu wote waseme amina. Sasa hiki ndicho alichofanya Ruben. Sasa mzee yule wakati wa tukio, maandiko anasema akapata habari, akajua, halafu haisemi akafanya nini.
Miaka ikaenda, miaka ikaenda, maisha kaendelea, mzee akazeeka. Alipoona siku za kufa zimekaribia, akasema njoni wanangu, niwaambie atakayopata huko mwishoni. Kaanza na Ruben, ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Akamwambia wewe ni malimbuko ya nguvu zangu, wewe ni mtoto wangu wa kwanza, lakini ulichokifanya ulivuka mipaka ukapanda kwenye kitanda changu. Kwa hiyo kwa sababu ya kuvuka mipaka hutakuwa na ukuu tena, nimekushusha. Nini kimefanya shuke? Kuvuka mpaka. Haleluya. Akamwambia na kurudisha chini kwa sababu hukuzingatia mipaka na kushusha. Akamwambia wewe hutakuwa na ukuu kwa sababu umevuka mipaka, umevuka mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko mengi yanaongea jambo hilo. Kwenye Mithali hatutasoma hii 22:28, unaweza kuandika kusoma mwenyewe, na 23:10 na 11 anaongelea ule ujirani wa mpaka ya mashamba. Mungu alipokuwa anawapa urithi wana wa Israeli, aliwapa kila kabila kwa mipaka yao, na ndani ya zile kabila akazipatia kila jamaa mipaka yao, na ndani ya kila jamaa, kila familia pia akazipa mipaka, na akatoa maelekezo, mtu yeyote asibadilishe mpaka. Ikawa kwenye kanuni za kimungu, mtu yeyote asibadilishe mpaka. Sasa katika kitabu cha Mithali, Sulemani anaandika kwamba mtu yoyote atakayesogeza alama ya mpaka, na jambo hilo limezungumzwa pia kwenye Kumbukumbu la Torati pia, linaloitwa kusogeza alama ya mpaka, huyo mtu anaondoka na laana. Akawa anamaanisha mtu anaweza akatumia tu mabavu akasogeza alama, kwa sababu mwenzake ni mnyonge, kasogeza tu alama, alafu akakata kipande cha ardhi ya jirani yake akakifanya cha kwake katika Israeli. Huyo mtu hata kama yule aliyeibiwa mpaka hata mudu, lakini ameshaingia kwenye uvuli wa laana. Nilikuwa nazungumza juzi, tayari ameshaondoka na laana kwa kitendo cha kusogeza mpaka, kwa sababu Mungu ameweka mambo yote yawe kwa mpaka. Maisha ya kila mtu yawekewe mipaka ili mtu asiishi maisha yanayopitiliza anavyopaswa kuishi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza sasa kwa ufahamu huo kidogo kaanza kuelewa vitu kadha wa kadha nitavyoanza kukupitisha sasa hivi kuhusiana na jambo linaloitwa mipaka. Nataka uanze kuelewa kwanza kwamba anguko la shetani lilisababishwa na mipaka. Shetani wakati huo haitwi shetani, alikuwa malaika miongoni mwa malaika walio wakuu, ambapo yumo Gabrieli, yuko na Michael na wengine sijui. Lakini malaika huyu akataka zaidi ya kile ambacho ndicho Mungu amemwambia, wewe mamlaka yako na heshima yako itatokana na kuanzia hapa na kukomea hapa. Ukishatafuta zaidi ya hapo, utajivunjia heshima na utajiondolea Heshima. Lakini kwa kadri ambavyo utaishi ndani ya mpaka wa heshima niliyokupa na wajibu niliyokupa na nafasi niliyokupa, miaka yote utaheshimiwa na utakuwa na utukufu mkubwa. Jilinde usivuke mipaka. Yule malaika akaona anahitaji zaidi, na kibaya zaidi akataka ile ya bosi mwenyewe. Haleluya. Akataka ile nafasi ya bosi. Ndivyo anguko lake lilivyotokea. Na alipokuja duniani akaja kwa wanadamu walioumbwa na huyo bosi, akataka waanguke naye pamoja. Alichokifanya ni kile kile, aliwaelekeza kuvuka mipaka. Mungu aliwapa watu wale dunia yote na utawala wote, mamlaka ya juu sana juu ya ulimwengu wote. Lakini Mungu kwa sababu siku zote ndani ya sheria ya utendaji wake, moja vitu ambavyo anavitumia na vinagama ni utendaji wa Mungu ni kitu kinaitwa boundaries, mipaka. Mungu ameweka boundaries. Bwana unatawala vyote na kila kitu na nini, na unaweza kula vyote, ila jihadhari usile hii, ndio mpaka wenyewe. Na hicho unachoambiwa usile kipo. Yaani sio kwamba Mungu amekificha usi unakiona. Na ndipo kitu kinachoitwa tamaa kinachozaliwa. Ni kwa sababu tamaa inakujaje? Inakuja kwa sababu kile ambacho mipaka yako haikuruhusu si kwamba kimefichwa machoni pako. Kipo, ila mipaka yako haikuruhusu kukigusa. Si kwamba hakipo. Na kinachofanya watu kuvuka mipaka ni tamaa ya hicho kilichopo ambacho ukomo wa mipaka yao hauwaruhusu kukigusa. Kwa akamwambia huyo Mungu aliwadanganya, anawaonea wivu, hawapendi sana, anataka msiwe kama yeye. Yeye la kwake, agenda yake ilikuwa hiyo tangu huko juu, anataka kuwa kama Mungu. Sasa anakuja, ameshindwa yeye, anakuja kuambia watu jambo lake lile lile, agenda yake ya kuwa kama Mungu aliyoitaka yeye mwanzoni. Mimi nimeshaferi kuwa kama Mungu, lakini ninyi jaribuni. Haleluya. Jaribuni ninyi tuone, tucheze hii karata. Wakajaribu kama yeye alivyojaribu, wakakutana na kile kile kilichomkuta. Yeye alijaribu kuwa kama Mungu, kikamkuta. Akaja kufundisha watu wengine kuwa kama Mungu, nao pia kikawakuta. Kwa kilichotufanya tukawa na dunia ilivyo sasa kwa sababu ya anguko ni hiki kitu kinaitwa boundaries. Anguko linatokana na kutozingatia mipaka. Vurugu ziko huko makazini na kwenye sekta mbalimbali na hata kwenye tawala mbalimbali, hata makanisani, kwa sababu ya mipaka. Hata humu barabarani sisi tunaoendesha magari tuna mipaka. Ukisikia magari yamegongana, kuna mtu kavuka mpaka. Mtu asipovuka mpaka, magari hayatagongana. Ukisikia magari barabarani yamegongana, kuna aliyevuka mpaka. Maana hata barabarani tunatembelea mipaka. Maisha yote yamewekwa chini ya kifungo kinachoitwa mipaka. Mawazo yana mipaka. Mambo tunayoshika tuna mipaka. Watu tunaohusiana nao, marafiki, maadui na nini, kila kitu kina mipaka. Mambo tunayoongea yana mipaka. Mambo tunayotenda yana mipaka. Vyakula tunavyokula vina mipaka. Wewe kula uzidishe mipaka uone.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata namna tunavyovaa ina mipaka. Ukivuka mipaka unavyovaa, jina utapata haraka sana. Haleluya. Kuna watakaoitwa makahaba na si makahaba, ila amevuka mipaka fulani tu. Sio kahaba kabisa yani, ila tu kuna mipaka amefanyaje? Amevuka. Jina lazima lipatikane. Wewe ongea ovyo ovyo tu, jina unapata. Jamaa kichaa huyo. Sio kichaa hata kidogo, ila amevuka mipaka fulani. Watakamtafutia kundi linalomhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevuka mipaka. Mambo yote ya maisha yetu yamewekwa kwenye jambo linaitwa mipaka. Na huu ni utaratibu wa kimungu. Watu wote wakae ndani ya mipaka yao. Biblia inasema hata kuishi. Amesema Mungu alituumba akawekea watu, kila watu mipaka yao waishi ili wamtafute. Ndio maana tunaitwa Tanzania, wengine wanaitwa Wakenya, mipaka. Tunaweza kuwa Wamasai wote, lakini wengine ni Wakenya na wengine ni Wamasai wa Kitanzania. Kinachotufanya tuitwe Wamasai wa Tanzania na Wakenya mipaka. Namna kitu kingine. Si ukija kule ninakotokea, ukitukua tunapiga story tumekutana na Warundi pale, utafikiri ni jamii moja. Ni kabila moja, ni jamii moja, kila kitu ni kimoja, utamaduni mmoja, hata kucheza vinafanana, lakini wengine wa Tanzania, wengine Warundi, nini? Mipaka. Wewe sema pale kuna ndugu yangu, wewe ujifanye una haki. Usikie wanapiga kura na uende kupiga kura ng'ambo ile, uone kitakachokutokea. Ndugu zangu wanapiga kura. Haleluya. Uone kinachokupata. Mkikutana ni ndugu, mnafanana kwa kila jambo, lakini mipaka ipo. Kuna vitu huna haki navyo kwa sababu ya mipaka. Huku duniani kuna confusion, watu wanavuka mipaka. Wanasema mimi na uhuru na maisha yangu, naweza kutumia mwili wangu ninavyotaka, kwa naamua kuolewa hata kama naye ni mwanaume. Nina uhuru na waniita haki za binadamu, lakini wanavuka mipaka. Mungu aliweka mipaka. Wanaume wakomee hivi, wanawake wakomee hivi, mipaka. Ili wanawake wasio wanaume na wanaume wasio wanawake, kuwe na mipaka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa dunia ina shida, ina laana kwa sababu watu wamevuka mipaka, wamedharau mipaka iliyowekwa na Mungu katika namna yetu ya kuishi duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kuishi kanisani tunaishi kwa mipaka. Haleluya. Tunaita kuna neema, lakini neema nayo ina mipaka. Inasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki na utauwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Si mipaka hiyo? Ni neema lakini yenye mipaka. Ni neema lakini yenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaanza kuona umeanza kuishi maisha yasiyotambua mipaka ya kuishi kwako, ujue umeanza kwenda kwenye anguko. Ukianza kuona unaanza kuishi maisha yasiyotambua mipaka ya kuishi kwako, ujue unakwenda kwenye kuporomoka, unaenda kwenye kuharibikiwa. Kisha anza kujua kwamba unaishi maisha yasiyojua mipaka. Anguko linasababishwa na kutojua mipaka au kutozingatia mipaka tunayoijua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya.
Anguko la Kora lilisababishwa na kuvuka mipaka. Naomba nisomee Hesabu sura ya 16 mstari wa 8 mpaka 11, halafu ruke usome mstari wa 25 mpaka 33. Hesabu 16:8 mpaka 11.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka.
Hesabu 16.
16 mstari wa 8. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana. Rahabu je, yeye ni nani hata mkamwangukia?
Inatosha mpaka hapo. Haleluya. Unasikia? Mungu aliweka Waisraeli ndani ya Israeli, akachagua kabila moja inaitwa kabila ya Lawi, akawafanya ninyi sasa mtakuwa ni watu wa nyumba ya Mungu, mnatumika. Ndani ya kabila hiyo ya Lawi akachukua familia moja wapo inaitwa familia ya Haruni, akasema ninyi pamoja na Walawi wenzenu ninyi mtakuwa makuhani. Kwa hiyo wale Walawi wengine ambao si familia ya Haruni wanafanya shughuli zingine kama Walawi wote walivyo, lakini familia ya Haruni imepewa upendeleo wa ziada, imepewa nafasi ya kuwa ndio makuhani. Sasa kazi ya kuhani ilikuwa kidogo ni maalum zaidi kuliko Walawi wenzao. Musa akisikia kwa Mungu anayeelekezwa kufundisha hayo mambo alikuwa anakuwa Haruni au kuyatekeleza. Sadaka zitoleweje, zifanyweje, zifanyweje, ni Haruni kwa sababu ni kuhani. Haleluya. Na watoto wake. Sasa kuna Walawi wenzao, Kora ni Mlawi na yeye, ila si familia ya Haruni, kwa hiyo si kuhani. Kuna hawa jamaa mbona wanajitukuza zaidi? Sisi wote ni Walawi bwana. Kwa nini? Kwa nini hawa wanafanya vya ziada ambavyo sisi hatufikii? Ina maana ni wao tu, ni wao tu. Wakaanza maneno, wakaanza maneno, wakajiunga, wakakusanya na wengine, na wengi wao bahati mbaya, wengine hata si Walawi. Wakajiunga kutafuta haki za kikuhani, na wengine hata si Walawi. Musa akawaita kwa upendo kabisa, jamani, yeye Mungu najua amewaheshimu sana. Mungu amewatenga na kabila zingine, amewapa kukaribia mbele yake, amempa shughuli maalum sana nyumbani mwake ya Walawi. Sasa na ukuhani tena mnataka? Haleluya. Kwani hii haijawatosha? Mnataka na ukuhani tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anawaambia, mbona mnataka kuvuka mpaka? Hamtosheki na ile nafasi na mpaka Mungu aliyowawekea, mnataka kwenda na zaidi ambapo sio kwenu. Unafikiri walimsikiliza? Wameshamaanisha kuvuka mipaka. Musa alipoona hawaelewi akasema okay, sasa mnajifanya makuhani, kila mtu kesho aje kufukiza uvumba, leteni vyetezo. Haleluya. Maana ile shughuli ya chetezo kufukiza uvumba ilikuwa ni ya kuhani peke yake. Wala wengine walikuwa hawafanyagi ile. Sasa mnataka na kuhani, haya leteni vyetezo kesho. Bila hofu wakavileta Bwana. Haleluya. Mungu alishusha moto, aliteketeza wote, walikuwa 250 na vyetezo vyao. Wote waliungua, hawajafanya chochote, na vyetezo vyao wakaungua moto. Hawakutosha, wakaanza kulalamika. Musa akamwambia, njooni jamani, haya mambo yanaongereka, hatuji. Wakasema hatuji. Kule mbele ambapo sasa hutasoma kwa sababu ya muda, Musa akakasirika sana. Akasema hawa jamaa wakifa kifo wanachokufa watu wengine, Mungu atakuwa hajaniita.
Ngoja niwaonyeshe kwamba Mungu ameniita. Ardhi ifunue kinywa chake iwameze wote hai, ili watu wajue Mungu ameniita. Akasema watu wote njoni hapa, jitengeni na hema za fulani na fulani na fulani, kaeni mbali, kinachotaka kutokea sio cha kawaida. Haleluya. Watu wakajitenga. Musa bado anaongea, ardhi ikapanuka namna hii, ikazamisha wale ndugu na hema zao na ng'ombe wao na kuku wao na kila kitu chao, halafu ardhi ikafunika kama hakuna kilichotokea. Nini kimewashusha namna hiyo mpaka shimoni? Kuvuka mipaka, kutotambua mipaka. Maana chimbuko la uasi wote ni kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka ndio chimbuko la uasi wa kila aina. Haleluya. Musa na Haruni pia hawakuingia Kanaani kwa sababu ya kuvuka mipaka. Walifika mahali fulani, unajua ukikasirika, watu wengi wanashauri usiongee chochote, usifanye kitu, unaweza kuvuka mipaka. Wengi wanavuka mipaka kwa sababu ya hamaki na hasira na vitu vya namna hiyo. Kuna tofauti kati ya kuishi maisha ya kiroho na kuishi maisha ya kinafsi. Unajua hata kuomba, unaweza kudhani unaomba kiroho, kumbe unaomba kinafsi. Jambo fulani limekukamata, limekuudhi, ukaenda ukasema maneno mbele za Mungu, unadhani unaomba, kumbe kimsingi huombi. Haleluya. Maana tunatakiwa kuomba kwa roho, si kwa nafsi. Sasa hawa jamaa Musa na Haruni wamevumilia hawa wananchi sana, na wananchi wanazidi kuwa wasumbufu. Zamu hii wanataka maji, sio kwa upole, wanataka maji kwa malalamiko na matusi ya kutosha. Tupeni maji, kwani mmetuleta huku, mmetuleta tuangamie, Misri kulikuwa na mito. Wakaanza maneno. Musa na Haruni wakakasirika, akaenda kwa Mungu akalia. Mungu akamwambia okay, nendeni chukua hii fimbo yenu, mwende pale kwenye ule mwamba mkauambie utoe maji watu wanywe na mifugo yao inywe. Sasa na mahasira yao, kwa sababu wale jamaa wamewaudhi, wakaenda wakaona hii kuambia labda hayatatoka, tupige kabisa. Haleluya, tupige kabisa yatoke kwa wingi. Kama njoni hapa ninyi waasi, njoni, njoni tuwape maji, tuwatolee maji kwenye huu mwamba hapa. Watu wakaja, wale jamaa tempa iko juu. Musa mwenyewe akachukua fimbo pa, kaongeza ya pili pa, na Haruni anasema yes. Ha! Maji yakatoka mengi mengi ya kutosha, watu wakanywa wakaridhika. Baada ya kunywa na kuridhika, Mungu akasema sasa ninyi hamkuniheshimu mbele ya mkutano wa wana wa Israeli, adhabu yenu ninyi hamtawarithisha ile nchi, hamtaenda huko. Hawakuamini. Ndio tayari. Kitu gani kimewafanya kufikia hapo? Walivuka mpaka. Walivuka tu mpaka basi. Walivuka mpaka. Balaam anasema hata ungenipa ufalme wote sitavuka mpaka wa neno la Bwana. Haleluya. Walivuka mpaka. Huko mbele Musa anasema, naomba hii usome Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 28.
Sura
Sura ya 4, sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 28. Sura 3 mstari wa 24 mpaka 28.
Kumbukumbu sura ya 3 mstari wa 24.
Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu, kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni. Lakini Bwana alikuwa amekasirikia kwa ajili yenu, asinisikilize. Bwana akaniambia, na ikutoshe usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazama kwa macho yako, kwa maana huuvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Yoshua umtie moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi tutakayoiona atawarithisha ninyi.
Amen. Siku zilipita, miaka ikapita, wamesafiri, wamekuja mpaka wamekaribia nchi. Wamefika pale uwanda wa Moabu, mto Yordani uko hapa, alafu ng'ambo ya pili ya mto ni Kanaani. Musa kaleta ombi lake maalum wakati Harun alishakufa. Mungu, huwezi ukanihurumia nikaingia? Haleluya. Wewe ni Mungu. Akaanza kumsia, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, mambo unayotenda ni hakuna anayeweza kuyatenda. Kumbe mpango wake na ombi lake, Mungu ahairishe lile neno la kwamba hutaingia. Mwisho akawasilisha ombi lake, naomba unihurumie, uniruhusu niingie na mimi jamani. Mungu akamwambia kimya, usiseme tena hilo jambo. Haleluya. Musa anaripoti anasema, Mungu alinikasirikia akaniambia usiseme tena hilo jambo. Kwea kwenye mlima Abarim, kilele cha Pisga, uangalie mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, uone nchi yote. Halafu rudi umtie moyo Yoshua, maana yeye ndiye atakwenda mbele yao. Wewe unafia hapa, hutavuka Yordani. Nini madhara ya kuvuka mpaka? Sishi, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu mipaka. Mama anavuka mpaka, anaingia kwenye territory ya baba. Na kuna baadhi ya baba pia wanaenda kwenye, wanavuka mipaka, wanaenda kwenye nafasi za mama. Ndoa zinaharibika, makanisa yanavurugika. Kuna waumini wanataka kuingia kwenye nafasi za wachungaji, na kwa sababu hawawezi kufika, wanaunda tu utaratibu tu wa kuongea kimya kimya huko, tu manunguniko, tu maneno maneno huko huko, huko, wanavuruga kanisa, wanagawa makundi. Mbarikiwe ninyi, hamna shida hiyo. Makanisa mengi yana shida hiyo. Haleluya. Kumbe ni watu tu wanataka kuvuka mipaka, hawajui nafasi ya mchungaji ni ipi, nafasi ya kwao ni ipi. Hawajui nafasi ya mzee wa kanisa ni ipi na ya shemasi ni ipi. Hawajui nani mambo ya kanisa ni msemaji na nani sio msemaji. Jambo ambalo angelisemea mchungaji unakuta limeshaenea na mchungaji hajalisema. Watu hawajui mipaka na mambo yanaharibika. Watu wanaanguka kwa sababu ya kutozingatia mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipaka inaweza kuinua watu wanaozingatia mipaka, wote wanainuka, na watu wasiozingatia mipaka wanaanguka na wanaharibikiwa. Mungu ametuweka tuishi kwa mipaka. Tule kwa mipaka, tuvae kwa mipaka, tuongee kwa mipaka, mahusiano yetu na wengine yawe na mipaka, kila kitu kiwe na mipaka. Haleluya, haleluya. Ahabu na Yezebeli wali mambo pamoja na madhambi yao mengine mengi, lakini kitu kilichotoa hukumu juu yao ni mipaka. Mungu amesema katika Israeli, shamba au ardhi ya ukoo au ya familia isiuzwe. Ikitokea lazima iuzwe, anunue jamaa wa karibu. Sasa Naboth na Ahabu hawana ukoo wowote unaowaunganisha. Anaenda na mwambia Naboth, niuzie hili shamba kwa sababu ni jirani. Na Torati anaijua, anasema Kama Naboth angetaka kuuza, anauzia jamaa wa karibu, ndivyo Torati inavyotaka. Hamuuzi Ahabu ambaye hawana ukoo naye, ni kuvunja Torati. Naboth akasema, neno la Torati nalijua, nachukuaje sehemu ya makaburi ya baba zangu nikuuzie wewe? Torati haikubali hivyo. Ahabu akakasirika, akaenda nyumbani, analalamika kwa mke wake. Mke wake akatunga hila, wakatengeneza watu ovyo tu wakumsingizia, wakamsingizia ametukana Mungu na mfalme, na Torati nasema usimnenee mabaya mkuu wa watu wako, inatosha kupigwa kwa mawe. Wakampiga mawe yule bwana, wakamuua. Wakaenda kwenye shamba sasa, wameshamuua, wanaenda kumiliki shamba bure ambalo si la ukoo wao, kinyume na Torati. Mungu akamwambia Elia, nenda, kuna kazi kule. Akaenda akawakuta, mmeua mtamalaki. Angalia damu ya Naboth iliyomwagika hapa, mbwa wataramba damu zenu hapa. Na kila aliye wa nyumba ya Ahabu akifia mashambani, ndege watamla; akifia mjini, mbwa watamla. Hakuna atakayekufa salama. Kila mtu wa nyumba ya Ahabu atakayefia mashambani ataliwa na ndege, hakuna atakayezikwa. Atakayefia mjini ataliwa na mbwa. Ndivyo hukumu ilivyotoka, kuvuka mipaka. Uharibifu wao wa familia yao na vizazi vyao ulichimbuka kwenye kuvuka mipaka. Sasa nimalizie kwa kusema Mungu katika Roho Mtakatifu aliweka tunda linaloitwa kiasi. Lengo la Mungu kuweka neno linaitwa kiasi au tunda la Roho linaitwa kiasi ni litusaidie kuwa na mipaka. Kiasi tafsiri yake kwa Kiingereza ni self control, ambayo ukirudisha kwenye Kiswahili inaitwa kujidhibiti. To self control ni kujidhibiti. Kila mtu ajue kujidhibiti. Mungu anataka maisha ya mwamini yawe na sifa inayoitwa kujidhibiti, na katujaza Roho Mtakatifu, na ndani ya Roho Mtakatifu akaweka tunda inaitwa kiasi. Tuishi maisha ya kujidhibiti. Tukiongea tujidhibiti, tukikasirika tujidhibiti. Haleluya! Dunia ikitusonga tujidhibiti, tukiingia kwenye majaribu na tamaa tujidhibiti, maisha yote tujidhibiti, maneno tunayoongea tujidhibiti. Kujidhibiti kunazaa kuvuka mipaka, na kuvuka mipaka kunazaa uharibifu. Mengi yameharibika kwa sababu watu hawakujidhibiti kuongea. Haleluya. Wengi wameharibikiwa kwa sababu hawakujidhibiti nani awe mtu wao wa karibu na nani asiwe wa karibu. Watu wameingia dhambini kwa sababu hawakuweza kujidhibiti. Mahusiano ya watu na watu yanavunjika kwa sababu kuna wasioweza kujidhibiti. Mungu akasema hakutupa roho ya woga, lakini ametupa roho ya nguvu, roho ya nini tena? Ya upendo na ya nia ya kiasi. Maana yake roho ya nia ya kujidhibiti, roho ambayo ndani mwake inaongozwa na nia ya kujidhibiti. Na kujidhibiti ndio akili njema, inaitwa sound mind. Mtu asiyejidhibiti hana sound mind, hana akili njema. Mtu ambaye hawezi kujidhibiti, namna yake ya kuishi, namna yake ya kuongea, namna yake ya kwenda, namna yake ya kutembea, namna yake ya kutazama, namna akili sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wote walio na maono, unaweza kuandika hayo niliyomaliza kusema, Wagalatia 5:22 na 23, Wagalatia 5:22 na 23, na Timotheo wa pili sura pili na mstari wa 7.
Watu wote walio na maono wanainuka juu ya watu wasio na maono kwa tofauti hii. Wenye maono wanaishi kwa mipaka na wasio na maono wanaishi pasipo na mipaka. Wenye maono wote wanafanikiwa kwa sababu gani? Na Mungu ametumia quality ya maono kwa watu ambao anataka wafanikiwe. Hakuna anayefanikiwa bila maono. Hakuna mtu anafanikisha jambo lisilotokea kwenye maono yake. Mnanielewa vizuri? Hakuna mtu anainukia mahali ambapo hakuwa na maono. Haleluya. Na maono ni kama kingo za mto. Yaani maji yakiachiwa yataenda popote. Lakini Mungu ameweka utaratibu maji yatembelee kwenye mfereji na ule mfereji uwekewe kingo ili asiende anavyotaka. Yanyokee ndani ya mfereji, huko akakinga na huko amekinga, yatembelee humo, yasiende yanavyotaka yenyewe. Na mtu anaenda kufanikiwa ni mtu aliye tayari kutoishi anavyotaka mwenyewe. Anaishi kama maono yake anavyotaka, sivyo anavyotaka mwenyewe. Wewe endelea kuishi kama unavyotaka mwenyewe, unaona utafika wapi? Utakuwa unasema tulikuwa nao hawa, tena wengine wamekuja juzi juzi tu hapa. Wewe ishi tu unavyotaka. Huwezi kwenda mahali kama hujui kujidhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui kuishi kwa mipaka. Hata fedha, wanaofanikiwa kwenye fedha ni wale wanaojua kutumia fedha kwa mipaka. Wasiojua kutumia fedha kwa mipaka, fedha nyingi haziwasaidii. Wanazidiwa na kwenye fedha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 29 mstari wa 18 unasema pasipo na maono watu hushindwa kujizuia, huacha kujizuia. Tena sio hushindwa, huacha. Watu wakikosa maono huacha kujizuia. Hawazingatii mipaka ya maisha. Hawajui mkubwa wala mdogo. Hawajui anastahili heshima na anastahili heshima. Hawajui pa kwenda na pa kutokwenda. Hawajui la kusema na kutosema. Hawajui kutofautisha Mungu na dunia. Hawajui wale nini wasile nini, wavae nini wasivae nini. Hawajui. Na watu wa hivi hawaendi popote. Mwisho niseme, kutenda dhambi ni namna moja ya kutozingatia mipaka, kwa sababu dhambi huzaliwa na tamaa. Dhambi huzaliwa na tamaa. Yakobo anasema sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15, anasema mtu akijaribiwa asiseme Mungu amemjaribu, kwa sababu Mungu hajaribu mtu wala yeye mwenyewe hajaribiwi kwa maovu. Lakini mtu akijaribiwa ajue kwamba ana tamaa, anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe, ukakivutwa na kudanganywa, na tamaa ikikomaa inazaa. Na tamaa simple ni kukosa mipaka. Watu wasio na tamaa siku zote wanaishi ndani ya mipaka, na watu wote wenye tamaa hawana uwezo wa kuzingatia mipaka. Umeelewa nilichosema? Watu wote wasio na tamaa, wasioongozwa na tamaa, wanajua kuishi ndani ya mipaka yao. Na watu wote walio na tamaa hawana uwezo wa kuzingatia mipaka yao, na ndio watenda dhambi wengi. Wanaweza kuwa wameokoka, lakini wanatenda dhambi kwa sababu tamaa haijuagi mipaka. Tamaa haijui mipaka. Ndio maana mtu anaokoka anatenda dhambi, mtu ni mhubiri na bado anazini, ni kwa sababu tamaa haijuagi mipaka. Mtu anazinije na mtu amemhubiri mwenyewe?
Nahubiri mtu injili alafu na zinai, maana yake nini? Si kwa sababu tamaa haijui mipaka. Uliyemhubiri si mtoto wako. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Tamaa haijuagi mipaka, na watu wote wanatenda dhambi kwa sababu ya kutojua mipaka. Kwa sababu tamaa haijui mipaka. Mungu awabariki.